Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambao Baba ametupa kibali cha kukutana tena. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameachilia neema yake juu yetu. Kama ilivyo ada, nakuja tena kuwaletea somo lingine ambalo Baba amependa mlisikie na muweze kujifunza. Kila tunapoachilia masomo kuna ujumbe ambao Baba anataka watu wake waweze kuusikia. Kabla sijaendelea, tufungue kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru Baba kwa muda na wakati kama huu ambao Bwana umenipa tena neema na kibali cha kuwafundisha watoto wako Jehova. Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu kwangu. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Jehova. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Baba Mungu Mwenyezi, tazama mtoto wako nasogea mbele zako Bwana. Ninafunga kazi zote za mawakala wa shetani. Ninafunga kuzimu na mauti haina mamlaka. Ninafunga kazi za wakuu wa vilinge na vihenge. Nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafunga hila zote za adui. Nafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawabariki na kuwafunika kwa damu ya Yesu wale wote uliowakusudia wasikilize ujumbe huu na waweze kukombolewa, waweze kutolewa katika usingizi mzito, waweze kuchukua hatua katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, najifunika hata mimi pia kwa damu ya Yesu Jehova. Baba, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi wangu, akaniongoze, akanifundishe, akanikumbushe katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, karibu, karibu Roho ukae ndani yangu sasa napokwenda kuanza kufundisha hili somo. Roho Mtakatifu ukawe pamoja nami. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya kibali chako Jehova. Asante katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen, amina. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Nimerudi tena kwenu nikiwa na somo la utii. Leo tutajifunza kuhusu utii. Kabla hatujaendelea mbele, tutaka kujua utii ni nini. Utii ni kusikia na kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa upendo na wakati. Kwanza unasikia. Kuna aina mbalimbali za kusikia, tutakuja kuziona. Lakini pia kile ulichokisikia kama ni agizo, basi unatakiwa ukitende. Na ukishakitenda, unakitenda kinamna gani? Unatenda kwa wakati uliokusudiwa. Ukisikia halafu usitende kwa wakati, ina maana unakuwa umepuuzia. Ina maana unakuwa umekwenda kinyume na utii. Ukienda kinyume na utii, kinyume cha utii ina maana ni kuasi. Kwa mfano, umemwita mtoto fulani njoo, akasikia umemuita, akaitika. Ukamwambia fanya kitu fulani, akakukubalia, halafu asikifanye. Kama mzazi lazima utakasirika. Au anaweza akakifanya lakini sio kwa wakati uliokuwa unautaka wewe akifanye kile kitu, akaja kukifanya kwa wakati wake. Kama mzazi utakasirika, kwa sababu unapomwambia fanya kitu hiki, wewe unakuwa umetarget kitu fulani, yeye anakuja kufanya kwa wakati wake. Sasa kama mzazi una uwezo wa kukasirika, Mtoto ambapo anakwenda kinyume na maagizo yako, anakosa utii, anakuwa muasi. Vivyo hivyo na Mungu ni zaidi, anakasirika pale mtu anapomsemesha halafu anakuwa hatii. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno letu kutoka kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, basi sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Mungu anasema ukisikia sauti yake, ukaitii na ukalishika agano lake, utakuwa tunu kwake. Tunu ni nini? Tunu ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Tunu ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Sasa utasikiaje sauti ya Mungu ili uweze kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu kwa wakati? Ili Mungu akuone ni tunu mbele zake, ili Mungu akuone ni wa thamani mbele zake. Kuna namna mbalimbali za kuweza kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea na watoto wake kwa sauti mbalimbali. Anaongea na sisi kupitia ndoto, anaongea na sisi kupitia maono, anaongea na sisi kupitia sauti ya ndani, anaongea na sisi kupitia kukosa amani, anaongea na sisi kupitia mawazo. Kwa hiyo kuna namna nyingi tofauti tofauti ambazo Mungu huwa anapeleka ujumbe wake kwa mtu, na akishaupeleka huwa anatamani yule mtu amwelewe na aufanyie kazi. Unaweza ukaota ndoto na isiwe ni ngumu kabisa, au hata ikawa ni ngumu, ambayo imebeba ujumbe ambao Mungu anataka ufanyie kazi. Wewe ukaamka ukaikumbuka ile ndoto yote, ukagundua umebeba ujumbe, usiifanyie kazi, ukaiacha kama ilivyo. Au ukagundua kwamba hii ndoto yako ni ngumu, huwezi kuitambua. Kwa nini hujarudi magotini kumuuliza Mungu, hii ndoto imebeba ujumbe gani? Unataka nifanye nini Baba? Baba aliyekupa maono au ujumbe ndio atakayerudi kukutafasiria hiyo ndoto kupitia Roho yake Mtakatifu, kwa sababu anajua imebeba ujumbe. Au Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti ya ndani, ukawa unajisikia msukumo wa kufanya jambo fulani. Ukijisikia msukumo wa kufanya jambo fulani, almadamu ni jema, lifanye hilo jambo. Kama una wasiwasi, rudi magotini, muulize Mungu, najisikia kufanya kitu hiki, Baba ni wewe? Akuthibitishie kwamba mwanangu ni mimi. Ilitokea mwaka mmoja, nitakupa mfano. Ilitokea mwaka mmoja nilikuwa nimeenda kumtembelea ndugu yangu mkoa mmoja. Sasa wakati niko pale, kwa sababu pia na mimi nilikuwa ni mgeni, kuna siku tulikuwa tumekaa nje kibarazani, alipita mama mmoja mjamzito. Ila yule ndugu yangu yeye anamfahamu, mimi simfahamu. Akatusalimia tu vizuri, akatuchangamkia, akapita. Tukakaa siku ya kwanza, tukakaa siku ya pili, siku ya tatu ilikuwa ni mishale ya saa 10 jioni. Mimi ninasikia msukumo wa kwenda kwa yule dada mjamzito. Sasa nikaa najiuliza, Niende kwake nikafanyeje? Sasa najiuliza, niende kwake nikafanyeje? Yaani the moment mimi nasikia kwamba nenda kwa yule dada mjamzito, na mimi nikaanza kumhoji Roho Mtakatifu, naenda kufanyaje? Kwanza simjui, sasa najitetea, namwambia kwanza simjui. Mimi nilimuona tu, kwake sipajui, naenda kufanya nini? Nikaambiwa kabisa, mwambie huyo ndugu yako anapajua kwake. Nikatoka nje nikamuuliza, eti yule dada aliyepita siku hiyo tulikuwa tumekaa hapa kibarazani tukamsalimia, alikuwa mjamzito upo hivi na hivi, unapafahamu kwake? Akaniambia ndio. Wa nini? Nikamwambia mimi najisikia kwenda kumsalimia. Akasema jamani, unajisikia kwenda kumsalimia, unamfahamu? Nikamwambia mimi simfahamu, lakini nasukumwa kwenda kumsalimia. Akanielekeza, kumbe alikuwa hakai mbali na pale, alikuwa ni nyumba tu ya tatu kutoka pale. Mimi nikarudi ndani, nikamshukuru Roho Mtakatifu, nikasema Roho wa Bwana, kwa sababu Mungu wewe ndio umesema na mimi niende, mimi sijui nakwenda kufanya nini sasa, lakini mimi ninaenda kwa agizo lako. Basi mimi nikatoka nikaenda, kwa sababu nilitajiwa na jina la mtoto wake. Nilipofika kwenye nyumba niliyoelekezwa, kwa sababu hakukuwa mbali, nimegonga kweli, nikapokelewa. Akaja binti mmoja akafungua mlango, mimi nikaingia. Mama fulani yupo, akanipeleka mpaka chumbani. Nikamkuta yule dada anaumwa uchungu, jasho linamtoka. Sasa nikaanza kujiuliza, kwa hiyo niliambiwa nije kwa huyu mtu anaumwa uchungu, halafu nikaanza sasa kujihoji. Sauti ya ndani inaniambia uwe na utulivu, niwe na utulivu. Umeona eh? Kwa sababu utii unaendana na utulivu, unaendana na ujasiri, unaendana na hekima. Kumbuka yule mtu mimi simfahamu naye hanifahamu. Ndo nimefika sasa pale nakuta anaumwa uchungu. Sasa naanza kuchanganyikiwa, nimejisahau kama mimi ndo nimejituma, kumbe mimi sijajituma, nimetumwa. Nilitakiwa niwe na utulivu ili nisikilize maagizo yanayofuata. Nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia kama unavyoniona naumwa uchungu. Nikamwambia ni miezi yako ya kujifungua? Akaniambia hapana, huu ni mwezi wa 8 na hii ni mimba ya 3. Akaniambia hii mimba ikitoka itakuwa ni mimba ya 3, 2 zilishatoka zikiwa na miezi 8. Huwa naanza hivi hivi, halafu baadaye nakimbizwa hospitali, ninaenda najifungua, mtoto anakuwa bahati mbaya. Nikasema pole sana. Sasa bado nasikiliza ile sauti niambie nifanye nini. Nikaambiwa waombe maji kwenye kikombe. Nikamwambia naombeni maji kwenye kikombe. Wakanipa maji kwenye kikombe, mimi nikayaombea yale maji, nikayageuza akawa damu ya Yesu, nikayaombea tu, nikayaombea, nikayaombea, nikayaombea. Nilivyoyaombea nikamwambia kunywa haya maji. Akanywa yale maji. Niliyaombea pale pale na wao wapo, na walinipa wenyewe wakayaona maji yao, nikayaombea na wao wapo, nikampa akanywa yale maji. Alipokunywa yale maji, mimi sikuwa tena na maelezo mengi. Nikasikia ndani yangu tu nina amani, naambiwa niage niondoke. Nikamwambia mimi nilipita kukusalimia na kwenda. Akasema sawa. Unakaa kwa fulani? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo mimi nikafanya nini? Nikaondoka. Nilivyoondoka, muda wangu wa kukaa pale mimi ukawa umeisha, ikabidi nirudi nilikotoka. Nilivyorudi nilipotoka, baada ya mwezi kama mwezi na siku kadhaa, nikapigiwa simu sasa na yule mwenyeji wangu nilikwenda kumsalimia. Ananiambia yule dada anakushukuru sana. Anasema bila wewe ile mimba ingetoka, kwa sababu ameshapoteza watoto wawili kwa jinsi hiyo, kwamba mimba zake zikifikisha miezi 8 anaanza kusikia uchungu na anajifungua mtoto akiwa mfu tayari. Ndio nikasema okay, kwa hiyo kumbe makusudi ya Mungu alikuwa anataka niende pale nikampe huduma ya kuokoa kile kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo lake. Sasa unaweza ukaona utii wangu mimi ulisababisha kile kiumbe kisipoteze maisha. Kumbe tayari kuna watoto wawili walishapoteza maisha kwa design hiyo. Ikifika miezi 8 mtoto Anazaliwa akiwa ameshakufa. Kumbe sasa na mimi ningeingia hofu, nisingeweza kumwokoa yule dada. Sasa wangapi ambao Mungu anasema nao lakini wanakosa utii? Mungu ameshasema na wewe mara ngapi? Hebu jifikirie, anza sasa kukumbuka Mungu alishaongea na wewe mara ngapi, alafu wewe ukakosa utii. Sometimes Mungu anakuambia kabisa fanya kitu fulani, fanya sasa hivi. Yaani unasikia kabisa msukumo, fanya sasa hivi. Wewe unasema nitafanya baadaye kwa sababu nina kazi hii na hii na hii, nikimaliza hii kazi nitafanya. Alafu kile kitu kinakuja kuleta madhara. Kikishaleta madhara unasema hivi, yani kuna kitu kabisa kilikuwa kinaniambia kuna kitu kinakwenda kutokea. Unaanza sasa kujifanya mtabiri, na kati kumbe kukosa kwako utii kumesababisha madhara makubwa. Kukosa kwako utii kumesababisha maasi, kumesababisha maangamizi, kumesababisha mtu amekufa. Saa nyingine Mungu anakuambia nenda hospitalini kaombee wagonjwa, lakini kuna mgonjwa wake mmoja tu ambaye amemlenga kwa siku hiyo na wakati huo. Wewe unaanza kujiuliza, nitaenda kumwombea atapona kweli? Kwani ni wewe ndio unayemponya au Mungu ndo anayemponya? Wewe umetumika tu kama chombo kukamilisha ule mpango wa Mungu kwenye kusudi la mwanadamu. Unachotakiwa kuchukua hatua ni kusema fine, Baba, mimi umeniambia nifanye 1 2 3 4 5, ninakwenda. Unatakiwa uwe na hali ya utulivu kuendelea kusikiliza maagizo. Hata kama Mungu amekutuma kwa mtu mkubwa, unatakiwa uende, usiogope. Ndio maana utii unaambatana na ujasiri, unaambatana na utulivu, unaambatana na hekima. Ukiwa na papara papara utashindwa kusikiliza maagizo mengine Mungu anavyotaka uende ukakamilishe mpango wake. Mungu labda akakutuma kwa mtumishi wake mkubwa tu, ameona ana mapungufu, ana madhaifu, amekwambia nenda kamuonye. Wewe unaanza kusema Mungu, mimi nitaendaje kumuonya? Na wakati ule ni mtumishi wako mkubwa, atanielewa, asijue atafanya nini. Mungu ambavyo anakuambia wewe uende, wewe usiye na jina, wewe usiyetambulika na mtu yoyote zaidi ya jamii iliyokuzunguka na jamaa zako, ameshaweka utiisho ndani ya yule anayekutuma. Ndio maana anataka wewe uende usiye na utambulisho wowote. Mungu akiwa anataka kukutumia, anamtumia mtu yoyote. Na akiona kwamba anakutuma mara nyingi na haufati maagizo, anahamisha kusudi lake, anapeleka kwa mtu mwingine, kwa sababu unakwamisha mipango yake kufikia malengo. Leo kakuagiza kupitia ndoto, hujafanya. Kesho anaongea na wewe kwa sauti ya ndani, hufanyi. Kesho kutwa utakuja na kiashiria cha kukosa amani, hufanyi. Mtondogoo unapewa maono, hufanyi. Sasa unategemea Mungu ataendelea kusema na wewe kwa sababu wewe tu duniani hapa uko peke yako? Kumbe kadri unavyoendelea kutii sauti ya Mungu, ndivyo Mungu anaendelea kukuthamini, ndivyo Mungu anaendelea kukupa mafunuo zaidi, na ndivyo anavyoendelea kukutumia zaidi na zaidi. Na unavyoendelea kutumika zaidi na zaidi, ndivyo viwango vyako vya roho, ulimwengu wa roho, vinapanda zaidi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukuaji wako wa kiroho unaendelea kupanda, mafunuo unaendelea kuyapata kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeitii sauti ya Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakuona wa thamani, Mungu anaona huyu ni mtu ambaye natakiwa kuambatana naye kwa sababu anaitii sauti yangu, anatenda maagizo yangu, anafanya kwa wakati. Yaani kutimiza mapenzi ya Mungu kwa wakati ni kitu kikubwa sana na cha muhimu. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Mungu anajua kabisa huu mchoro wa uovu unakwenda kutimia muda fulani. Sasa anapokuambia akafanye jambo fulani na wewe usilifanye, unaruhusu adui akamilishe mchoro wake wa uovu.
Ukienda kufanya kwa muda wako, unakuwa tayari umesababisha madhara makubwa. Umenielewa? Yaani wakati umeamka papu, umeikumbuka ile ndoto, kumbe unatakiwa uingie kwenye maombi uanze kuikataa. Ikatae hapo hapo, hapo hapo, anza kuibatilisha, anza kukataa. Kwa sababu gani? Ukiacha hata dakika 5, mchoro wa uovu unatimia. Kama ilikuwa ni mtu kufa, wewe ndo utasababisha huyu mtu afe. Sasa kwa nini uingie kwenye hatia ya kumsababisha mtu afe na kati Mungu amekuonyesha wewe umwombee? Unasikia msukumo kabisa wa kumwombea mtu. Wewe unasema nitamwombea, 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 nitamwombea. Kumbe kuna adui nyuma ya ugonjwa wake, anataka kukamilisha mpango. Wewe unasababisha yule mtu aingie kwenye matatizo makubwa kwa sababu umeshindwa kukomboa wakati. Na Mungu akiona umekuwa muasi, anaacha kukutumia. Mungu ana watu wengi, anatumia watu tofauti tofauti. Hata wale ambao hukuwazania Mungu anawatumia kufanya vitu vikubwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya utii wao. Ni kwa sababu ya utulivu. Unapokuwa katika hali ya utulivu, Mungu anaendelea kuachilia vitu zaidi ndani yako. Ukiwa ni mtu wa papala papala sana katika kichwa chako, una mambo mengi, Mungu atashindwa kuachilia meseji zake. Atashindwa kuachilia kwa sababu kila akitaka kuachilia ujumbe anakukuta wewe hauna utulivu. Na akikuona kwamba wewe sio jasiri, atashindwa kukupa jumbe zake, kwa sababu Mungu anataka akikupa ujumbe utii, halafu uwe jasiri kwamba hata anapokutuma sehemu ambayo haiingiliki, wewe kuwa jasiri, nenda, kwa sababu anakuwa ameshatisha yule mtu ambaye unakwenda kupeleka ujumbe kwake. Lazima atakusikiliza. Hata ikibidi kufungwa, wewe kubali, kwa sababu Mungu anajua vile ambavyo utavipitia baada ya kupeleka ule ujumbe. Anajua nini kitaendelea, kwa sababu tayari kila kitu yeye anakuwa ameshakipanga. Kwa hiyo unatakiwa uwe utii, halafu uwe na utulivu wa kuendelea kusikiliza maagizo. Uwe jasiri wa kuweza kuingia popote popote unapotumwa, nenda. Pia uwe na hekima ya kuupeleka ule ujumbe, sio unakurupuka tu, mi leo nimeota wewe unakufa. Kwa hiyo mtu anaweza akakujibu vibaya, ukasema sasa Mungu, mbona huyu mtu mimi umenithibitishia kabisa nimwambie abadilishe njia zake, lakini asipobadilisha atakufa. Mbona sasa kanijibu vibaya? Hujatumia hekima ya Mungu kupeleka ule ujumbe. Mungu anataka hekima pia itumike unapokwenda kutoa ujumbe wake. Tumia hekima. Ukitumia hekima ya Mungu, sio hekima machoni pako wewe. Tumia hekima ya Mungu. Mwombe Mungu akupe hekima namna ya kufikisha ujumbe kwa mhusika, ili yule mjumbe yule anayepelekewa ujumbe akuelewe. Mwombe Mungu amtiishe akuelewe. Lakini ukikurupuka tu kwa sababu umepata ujumbe, umekurupuka, yule mtu hawezi kukuelewa na utakuwa haujakamilisha kusudi la Mungu ambalo alitaka pale likakamilike. Sasa tunaweza tukaona mifano ya watu mbalimbali katika Biblia ambao walikuwa watiifu, na walivyotii tu kuna mambo makubwa ambayo yalifanyika baada ya wao kutii. Tutawaangalia wachache tu. Tukiangalia hapa kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8, anasema kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Huyu ni Yesu, ni mfano wetu wa kwanza katika utii. Hebu sasa nikuulize swali. Yesu angekataa kuwa mtii akawa muasi, unajua ni madhara gani makubwa ambayo Yesu angesababisha? Yesu alikuwa mtii akakubali kufa pale msalabani, akakubali mauti ya msalaba. Angekataa kupigiliwa misumari, angekataa kifo cha aibu, angekataa yale mateso. Unajua ni hasara gani ambayo angeisababisha kwenye ufalme wa Mungu? Angesababisha hasara kubwa, kwa sababu sasa sisi tusingekombolewa. Yamkini kungekuwa kuna namna nyingine sasa ya kujikomboa. Yamkini sasa tungejikomboa kwa gharama zetu wenyewe. Lakini utii wa mtu mmoja tu Ukafanyika ukombozi wa ulimwengu mzima, vizazi na vizazi. Utii wa mtu mmoja tu na uasi wa mtu mmoja unaweza ukasababisha matatizo makubwa vizazi na vizazi. Sijui unanielewa? Sasa hivi unaposikia huu ujumbe, hebu jitafakari, ni mambo mangapi umesababisha hasara katika ufalme wa Mungu? Ni mambo mangapi Mungu amekutuma ufanye halafu kuyafanya? Ina maana umesababisha hasara kwenye ufalme wa Mungu. Umesababisha roho za watu zimeingia hatiani. Umesababisha hata ajali. Sometime ulikuwa kwenye gari unakwenda, Mungu anakwambia mwambie dereva apunguze mwendo kwa sababu anaona kilomita chache mbeleni mnakwenda kupata ajali. Wewe unasema nikimwambia dereva atanielewa kweli? Unaacha kumwambia kile ulichoagizwa, matokeo yake unaenda kupata ajali. Halafu unasema eni mimi, jamani nikiwazaga tu kitu lazima kitokee. Unawaza wewe ni nani? Ni Roho Mtakatifu ndo alikuwa anakuambia mwambie dereva aache mwendo mkali, apunguze mwendo kwa sababu mbele kuna ajali. Wewe umeshindwa kuwa mtii, mnakwenda kupata ajali, watu wanakufa. Wewe umesababisha watu wafe, umesababisha watu wapate majeraha, umesababisha watu wapate ulemavu. Kwa sababu gani? Umekosa utii. Sasa Yesu asingekuwa mtii, angesababisha hasara kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Sijui ingekuwaje, lakini angesababisha hasara kubwa. Alijinyenyekeza. Kumbe tunaangalia pia kwenye utii na unyenyekevu upo. Unanyenyekea, unapokea agizo la Mungu kwa unyenyekevu. Unaonyesha utii, unanyenyekea kwa baba yako. Baba, nimekubali, nitume Baba, ninakwenda. Nitume, ninakwenda baba yangu. Yesu amepokea agizo kubwa la kugharimu uhai wake, la kuchakaza mwili wake kwa unyenyekevu. Na unaona alivyokamilisha mpango wa Mungu, Mungu akamtumia kwa ukubwa zaidi. Mungu akamuheshimisha. Yaani unapofanya kusudi la Mungu kwa wakati, kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa utulivu, kwa ujasiri, kwa hekima, ukakamilisha mpango wa Mungu aliokuwa anautaka, Mungu anakuheshimisha. Anaendelea kukupa mafunuo mengine kwa sababu anajua huyu mwanangu anakwendaga na wakati. Ni hapo kwa hapo huwa anatimiza maagizo yangu. Anazidi kukupandisha chati, anazidi kukupeleka viwango vingine. Kama alikuwa anasema tu na wewe kwa njia ya ndoto, unaanza kusikiliza mpaka sauti za waziwazi kabisa. Kwa sababu gani? Amekuona wewe ni mtiifu, wewe ni mnyenyekevu, wewe ni jasiri popote unaingia, wewe una utulivu, ndio maana unapokea maagizo yake, una hekima katika kuwasilisha maagizo ya Mungu. Si unanielewa? Ibrahimu, mtu mwingine ni Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa mtoe Isaka, alitii. Imagine ni mtoto wake wa kwanza. Alitii, alinyenyekea mbele za Mungu, akavaa ujasiri, akawa na utulivu, akasema ninafanya kile ambacho Mungu anataka nikifanye. Ibrahimu alikuwa yuko tayari kumpoteza mtoto wake, lakini kwa sababu ya utii wake, kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu ya ujasiri aliyouonyesha, Mungu akamuonyesha mwanakondoo wa kutolewa sadaka badala ya mtoto wake. Kumbe saa nyingine unapotii kwenye mambo magumu, Mungu analeta mbadala. Alitaka tu akupime, Alitaka tu akupime. Mungu anakuletea mbadala mwingine. Mungu anakuambia itoe hii pesa ulionayo ya mwisho, kampelekee mjane mmoja hivi, hajala ana siku 3, hebu nenda kamsaidie. Unaanza kumhoji Mungu. Mi hela yenyewe umeona ndo hii hii, sielewi hata mi kesho nitaamkaje, sijui nini na nini na nini na nini. Unakosa utii. Kumbe umefunga mlango wako mkubwa wa baraka ambao ulikuwa mbele yako. Yamkini ungepeleka hiyo 1000 mjane wa watu wakala, kuna hela nyingi zilikuwa zinakuja mbele yako. Mmefunga baraka zenu mara ngapi? Kwa kukosa utii, kwa kuangalia, kwa kukumbatia na kuwa wa binafsi.
Mnakuwa wabinafsi. Unapokuwa mbinafsi unakosa baraka za Mungu. Mungu amekwambia peleka hii sadaka kwa yatima, wewe unaanza kujihoji, wewe unaanza kutaka kufata njia ambazo unazitaka wewe, unafunga baraka zako. Kumbe ungepeleka, Mungu alikuwa anakwenda kuachilia baraka zaidi. Anataka upeleke sehemu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu yeye ndo anajua tatizo liko wapi. Mtu mwingine aliweza kuonyesha utii ni Musa. Musa alipoambiwa kuongoza wana wa Israeli, japokuwa kufika mwisho, lakini alitii. Ina maana angekataa kama pale mwanzo alivyokuwa anajitetea tetea kwamba mara siwezi kuongea, mara sijui nini, lakini mwisho wa siku alitii. Kutii kwake ndiko kulikokuja kufanyika ukombozi kwa wana wa Israeli. Kumbe mtu mmoja tu ndo alitakiwa alikomboe lile taifa zima. Mmoja tu. Kwani Mungu anataka mtu mmoja tu wa kuyatimiza mapenzi yake. Mmoja tu. Mmoja tu. Yaani wewe mmoja ukisimama imara unatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu ya utii wako, unyenyekevu, utulivu, ujasiri, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaangalia utii wa Yoshua. Baada ya kifo cha Musa, Yoshua akakubali kuongoza wana wa Israeli. Angekataa ingekuwaje? Wangetangatanga jangwani, nani angewaongoza? Yamkini angechaguliwa mtu ambaye hana sifa, akasababisha matatizo zaidi. Lakini utii wake ukawasaidia wale kuelekea nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Utii. Wewe ni mara ngapi Mungu anasema na wewe? Ni mara ngapi Mungu anakuagiza ufanye kitu na haufanyi? Unajifanya kama hauelewi. Kama huelewi agizo la Mungu, kwa nini usirudi ukamuuliza Baba, sijaelewa? Kuwa mkweli, kuwa mnyenyekevu, mwambie Mungu, hapa sijaelewa, ulikuwa unamaanisha nini? Hiki kitu sijakielewa, huu ujumbe sijauelewa, unamaanisha nini? Ili akufafanulie, kwa sababu anataka utimize kazi yake kwa wakati. Ukimuuliza atakwambia, na ukishapewa maagizo yafanyie kazi kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Taangalia faida za kutii. Unapokuwa mtiifu unakuwa karibu sana na Mungu, na Mungu utamjua zaidi. Yaani Mungu anaendelea kujifunua kwako kwa upana na ukubwa zaidi unapokuwa karibu na Mungu, unapokuwa mtii. Yaani kadri unavyoendelea kufanya kazi yake moja, anakuletea kazi nyingine. Ukikamilisha hii, anakuletea kazi nyingine. Ukikamilisha hii, anakuletea kazi nyingine. Umeona? Kwa hiyo unaendelea kupanda viwango na viwango. Kwa sababu ya utii wako Mungu anaendelea kukupa kazi nyingi. Na akikupa kazi nyingi unakuwa uko active katika ulimwengu wa roho. Unakuwa uko active sana. Yaani wewe vitu vya Mungu anakuwa anasema na wewe kwa uwazi kwa sababu tu ya utii wako. Anakuwa rafiki yako kwa sababu anaona akikupa kazi unaifanya kwa wakati kabisa, tena bila manunguniko unafanya kazi yake. Lakini kuwa pia anakufanya unakuwa wa thamani mbele zake kwa kuwa unakamilisha mipango yake. Anakupa thamani, anakupa tunu. Anakufanya kuwa tunu, anakufanya kuwa kitu cha thamani kwake. Lakini pia unapata mwanga zaidi. Unamjua Mungu kwa upana zaidi. Unamjua Mungu kwa ukubwa zaidi. Unaweza ukaenda kusoma pale Mwanzo 22:18. Na pia unakuwa na hofu na Mungu. Yaani unakuwa na hofu na Mungu. Mungu akianza kukutumia kwa viwango vikubwa, lazima utakuwa na hofu na Mungu. Hautataka kugombana na Mungu. Hautataka kumkosea Mungu. Unaniuliza unagombanaje na Mungu? Si unatenda dhambi? Ukitenda dhambi, umeshagombana na Mungu. Mungu anaacha kukutumia. Kwa hiyo unapotumika kwa viwango vikubwa pia jilinde, uwe na hofu na Mungu. Epuka vitu vingine ambavyo vitafanya Mungu awe mbali na wewe, umkasirishe aache kukutumia. Unakuwa na hofu na Mungu. Lakini pia unakuwa na utulivu, unakuwa na amani ya ndani ya moyo, ili Mungu aweze kukupa maagizo kila mara anapotaka kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, Unapoisikia hii sauti, anza kujisaili, anza kujiuliza, umekosa utii kwa Mungu mara ngapi? Saa nyingine Mungu alikuwa anakutumia anakupa jumbe nyingi, huzifanyii kazi. Sasa hivi Mungu kaacha kukutumia. Unajiuliza sijui imekuwaje, sijui imekuwaje. Usijiulize imekuwaje. Ni kwa sababu ya ujeuri wako, ni kwa sababu ya kiburi chako, ni kwa sababu ya kuasi kwako. Ndio maana Mungu ameacha kukutumia. Sasa nini kifanyike ili Mungu aendelee kukutumia tena? Rudi magotini kaombe msamaha. Rudi magotini kaombe toba na rehema. Na ujikomiti mwenyewe ukishasamehewa kwamba Baba, kuanzia sasa hivi ukinipa ujumbe nitaanza kuufanyia kazi. Kama Mungu, kwa sababu ukiongea kwa kujilizisha wewe, Mungu si anaona ndani ya moyo wako. Mungu anaona ndani ya moyo wako. Ukiongea tu kwa kujilizisha wewe, anajua kabisa huyu bado anacheza. Lakini ukiongea kwa kumaanisha, na kwa sababu Mungu anajua huyu akisimamaga ni askari mzuri kwenye kazi yangu, anaweza akakufungulia maono yako tena akaanza kukupa upya, kwa sababu anajua unarudi kweli kutii. Lakini kama tu umerudi kwa ajili ya kujifurahisha, hawezi kuongea na wewe. Ana watu wengi wa kuwatumia ambao ni watiifu, ambao ni wanyenyekevu, ambao wana ujasiri, ambao wana hekima, watafanya kazi ya Mungu kwa wakati ili kukamilisha ule mpango ambao Mungu anautaka kwa wakati. Kwa sababu hapa tunachotakiwa ni kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Mungu anapokuambia fanya, fanya. Nenda, nenda. Usijiulize ulize. Msijiulize ulize mtasema nini. Roho wa Mungu yuko ndani yenu, atasema na nyinyi, atawafundisha jinsi ya kusema. Usijiulize mara mia mia, huyu mgonjwa nikimwombea atapona. Wewe ndio unayemponya, anayemponya ni Mungu. Wewe piga maombi pale, mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui kuomba. Sijui kuomba, nisaidie, naombaje kwa ajili ya huyu mgonjwa? Mwache aombe mwenyewe Roho Mtakatifu kutumia kinywa chako. Yaani usiweke mipaka, usimwekee Mungu beli ya kusema hapa itakuwaje. Itakuwaje? Wewe ndio umejituma. Wewe ndio umejiita. Si amekuita Mungu? Kila kitu msukumie mzigo yeye ndo akuongoze. Mwambie Mungu, mimi sijui, unanijua mtoto wako hata kuomba sijui. Unanijua kabisa hata kuomba sijui. Hebu shughulika wewe Baba. Unashangaa ukiachilia moyo wako na ukienda kwa upendo kabisa na ukakubali kufuata maagizo ya Mungu, jambo alilokutuma linakuwa jepesi mno kwako. Unalifanya kwa wepesi mpaka unasema, mbona imekuwa tu rahisi tu, kumbe rahisi hivi. Ni rahisi kwa sababu umetii na umejiachilia mbele za Mungu, umekuwa mwaminifu. Umefanya kwa upendo, umefanya kwa wakati, umetenda kile ambacho Mungu alitaka. Mungu amekuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiamua kutii sauti ya Mungu, usiangalie watu watakuonaje. Usiangalie watu watakujaji vipi. Usiangalie watu watakusemaje. Almaadamu hawajakutuma wao, almaadamu umetumwa na Mungu, usiangalie mtu mwingine anasema nini. Hata ukiambiwa huko ndani ya basi, ukaambiwa anza kuhubiri ndani ya basi, we simama anza kuhubiri. Mungu ndo keshawatiisha wale watu. Yamkini kuna ujumbe wa mtu mmoja tu unatakiwa umfikie pale ndani ya basi. Na ukimwacha yule mtu akashuka, tayari umempoteza. Utampata wapi sasa? Utampata wapi yule mtu? Unakuwa umempoteza. Unapewa ujumbe wa bosi, unaambiwa kabisa bosi wako ana tatizo hili na hili, muombee. Unasema sasa bosi mimi atanielewa? Bosi mimi atanielewa? Mungu akasema muombee. We mwambie tu bwana bosi, mimi bwana nimepewa ujumbe wako, muombe Mungu akupe hekima jinsi ya kumwambia kufikisha ujumbe. Unahitaji maombi na wakukuombea ni mimi. Akikataa ni yeye sasa, lakini wewe umetimiza kile ambacho Mungu alikuwa anataka. Lakini Mungu mpaka amekutuma tayari ameshaandaa mazingira ya kumtiisha huyu mtu ili akubaliane na mpango wake. Anachotaka Mungu ni mpango wake tu utimie kupitia wewe. Kwa hiyo unapoleta ujeuri na kuleta hofu, hofu ni mlango wa adui. Hofu inawafanya watu wanashindwa kukamilisha malengo ya Mungu kwa ajili ya hofu na kukosa ujasiri. Mungu anataka awatumie watu ambao hawana hofu, awatumie watu ambao ni majasiri ili wakamilishe kazi yake. Unaweza tu hii mifano tu michache ya watu ambao walitii sauti ya Mungu, walikuwa ni majasiri. Hivi wewe kitendo cha kushika panga ukamuweka eti mwanao unataka kumchinja mtoto wako shingoni, si ujasiri huo? Roho ya hofu haikuwepo hapo, roho ya uoga haikuwepo. Huo ni ujasiri, yaani ni mtu jasiri. Ndio Mungu anataka watu majasiri kama hao, kwamba anakwambia fanya hivi, Mtoe mwanao sadaka, uko tayari kumtoa kama ambavyo alikuwa yuko tayari kumtoa Isaka? Uko tayari kumtoa? Yaani akikupima kwa hili akaona umefanikisha, anakuletea lingine. Umefanikisha, anakuletea lingine. Umefanikisha, anakuletea lingine. Yaani unajikuta wewe na Mungu mmekuwa marafiki. Mnajikuta mnapiga stori za kirafiki, mtu na rafiki yake. Sasa ule ukali wa baba umetoka, umekuja ukali wa yani urafiki wa mtu na rafiki yake, ukaribu. Mnaongea, mnapiga stori, muda wote unamuuliza baba, hivi hapa baba, hivi baba hapa unaonaje? Baba hapa nikifanya hichi na hichi kinaenda kweli? Yaani unajikuta sasa unafurahia yale mazingira ya kuwepo karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nadhani somo letu la leo limeishia hapa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata neema ya kulisikiliza hili somo, na Mungu akusaidie ukalitendee kazi. Baada ya kusikiliza hii sauti, rudi sasa magotini kwa Mungu. Kwanza omba toba. Ulishai kusikia sauti nyingi, nina imani kabisa umesikia maagizo mengi ya Mungu, lakini kwa ujeuri wako na kiburi chako sometimes na kutokuelewa mafunuo na kwa nini hukurudi kuuliza, cha msingi ni utii. Sasa usiporudi kuomba toba na rehema ili Mungu arudi tena kukupa maagizo, wewe naye utakuwa ni mjeuri, utakuwa umeasi, umekosa utii. Tumesema kinyume cha utii ni kuasi. Unaambiwa kabisa rudi kaombe msamaha. Baba, ulishasema na mimi mambo mengi kweli nakubali, lakini sikufanya hata moja, au nilifanya machache mengine nikaacha, ndio maana leo sipokei jumbe zako, ninaomba unisamee. Kwani kuomba msamaha inagharimu kiasi gani? Omba msamaha. Ukiomba msamaha unaonesha utii, unaonesha unyenyekevu, unaonesha huyu mtu amelitambua kosa lake, yuko tayari kutengeneza na Mungu, yuko tayari kurekebisha. Rekebisha basi na Mungu, tengeneza. Acha kuwa muasi. Unaposikia Mungu analeta jumbe, hebu jaribu kuzifanyia kazi, kwa sababu nina uhakika wa 100% wewe unayenisikiliza hapa umekwamisha mambo mengi ya Mungu. Ulisemeshwa iwe kwenye ndoto, iwe kwenye sauti, iwe kukosa amani, iwe kwenye maono. Unakosa amani, kuna safari ulikuwa umeipanga, umekosa amani nayo. Kwa nini ulilazimika kwenda ukapata ajali huko? Alafu umevunjika mguu, unasema Mungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Wewe wakati ulikuwa umekosa amani, kwa nini uliamua kwenda? Kiashiria kingine cha Roho Mtakatifu kukupa ujumbe ni kukosa amani. Ukiona una amani fine, kibali kimepita, nenda. Amina. Basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu, asante kwa mamlaka. Asante Baba kwa somo hili ambalo kwa hakika umekusudia watu wako wapone. Wale ambao Bwana umewakusudia wapone kupitia somo hili Bwana, ninawaomba Mungu wakapone katika jina la Yesu. Baba, watakaposikia hili somo wachukue hatua sasa ya kurudi kwako kwa unyenyekevu na kuomba toba na kuomba rehema ya kweli, ili Mungu ukawafungulie tena milango ya kuanza kusema nao Bwana. Watakuwa wamejifunza kutii, watakuwa wamejifunza kutenda kwa wakati maagizo yako, ili uendelee kuwatumia kwa ukubwa na upana zaidi. Asante Mungu kwa ajili ya wote uliowakusudia. Ninawafunika kwa damu ya Yesu, nawafunika kwa damu ya mwanakondoo. Hata mimi pia niliyetoa huu ujumbe Bwana, ninajifunika kwa damu ya Yesu. Asante sana Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu umekuwa pamoja nami kuanzia nimeanza mpaka nimemaliza. Ninaliinua na kulitukuza jina lako, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen.